Jamani, upendo lazima upendwe. Pokea nguvu ya upendo. Kuna watu wamekosa kitu kinachoitwa love. Yaani love ile upendo, kuna watu walishaukosa. Yaani upendo tu, love. Yaani kuna mtu anajiona hivi, umeshakuonaga mtu anakuwa na stress. Hivi unafahamu stress? Moja ya kitu kinachosababisha stress ni kutokuwa na pesa na kutokupata upendo. Vitu hivyo viwili. Na kutangazia hivi vitu viwili, kwanza ukawe na pesa, ukawe na upendo. Stress iondoke. Pokea upendo ndani yako, ukapendwe, ukapendwe, ukapendwe katika mema. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watu wamekosa upendo. Yaani usione hivi kuna mtu mwingine anaumia, sipendwi mimi. Mpaka kuna ule wimbo wanaosema kuachwa, kuachwa, kuachwa. Unajua ule wimbo ni mbaya. Lakini mawazo.
Rebeka huyo.
Hakuna kitu kibaya kama kuachwa. Uongo kweli? Pokea upendo. Ah, hii usianze, pokea upendo. Ah, bwana, pokea upendo bwana. Ah, kuna watu wanielewi hapa, lakini utakuja kunielewa mwaka fulani. Pokea upendo. Inawezekana leo unielewe, lakini kuna miaka utakumbuka sauti hii. Pokea upendo. Mama, kunawezekana watu wanielewi leo, lakini inaweza kupata miaka 10 ijayo wakakumbuka sauti hii. Pokea upendo. Napiga dosi ya upendo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Jamani, hakuna raha kama upendo. Jamani, upendo. Basi mwenyewe unasema mpaka mwili unasisimka. Kuna watu wamemiss hiyo kitu kinaitwa love. Hapa nazungumza tu, mimi nazungumza tu. Kunawezekana mimi nazungumza tu, si ndio? Kama wewe hujaiona, watu wa YouTube wataiona. Kuna saa mimi namhubiria mtu wa YouTube, sio wewe. Wewe unanisaidia tu kuwepo tu. Pokea upendo huyo mtu ananiangalia kwenye nani YouTube. Haleluya. Upendo jamani, hakuna kitu kinachouma kama upendo. Uongo. Upendo jamani, upendo. Ukikosa upendo hata kula hauli vizuri. Uongo kweli? Yaani kama ulikuwa unakula bustani kwa hivi, upendo kama unakula kidogo, afu useme umeshiba. Chakula kibaya. Yaani unakuta umewekewa samaki yule amevuka sahani, ana viungo vyote, lakini unakula tu kidogo, sasa umeshiba. Kwa sababu gani? Pamejeruhiwa humu. Natangaza palipojeruhiwa pakapone. Upendo ukawepo katika jina la Yesu Kristo. Pokea upendo, pokea upendo, pokea upendo. Naachilia nguvu ya upendo, upendo, upendo. Watoto wako wakakupende. Kuna watu wengine hata watoto wao hawawapendi. Yaani kuna watu wengine baba yake akimpigia tu simu anakasirika, anavuta domo. Kwa sababu gani? Upendo hamna. Watoto hawampendi baba, watoto hawampendi mama, watoto hawapendi, yaani nyumba haipendani. Natangaza upendo katika nyumba yenu. Nalituma neno hili kwa nyumba yenu, natuma neno hili kwenye ukoo wenu, wakapendane. Upako wa kupendana ukafuate. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna ukoo mwingine wapendani. Jamani, mimi sizungumzi tu habari ya I love you, haleluya. Kuna koo nyingine hazipendani. Unajua kuna wengine mpaka wanauana. Wanauana kabisa. Nyumbani kwa wanauana, kisa mashamba, kisa manyumba. Upendo, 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 upendo. Maadamu wewe uko hapa, natangaza upendo huu uanzie hapa mpaka kwa mjukuu na Mtoki na mtoki, naachilia upako, upendo ukafanye kazi. Naona kuna watu leo, kuna watu watapokea simu ya upendo. Wengine watapigwa simu na watoto wao na wajukuu, watasema babu, nimekukumbuka babu, hebu chukua hata na shilingi 10,000 hapo ukanywe soda. Na wewe kama upendo ulikuwa upo, basi leo ndo ukapige simu hata nyumbani ukamwambia nime